Wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wananchi kuwa serikali inatenga kiasi cha dola milioni 10, karibu shilingi bilioni 300 kwa mwaka kwa ajili ya kulipa madeni ya nchi. Rais Dr. Mwinyi ameelezea kuwa wakati serikali inakopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ina akaunti maalumu inayoweka fedha za kutosha kulipa madeni hayo ambayo sasa ina kiasi cha shilingi bilioni 600. Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipofungua kituo cha mabasi Kijangwani, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, kilichojengwa na mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF.
Leo wakati tunazungumza, ndugu zangu, ndani ya akaunti ile ziko dola za Kimarekani tulizokuwa nazo milioni 250, sawa na shilingi bilioni 600. Sasa kama unazo kwenye akaunti yako bilioni 600 na unadaiwa trilioni 1.2, maana yake ni nini? Maana yake deni lako linahimilika na unaweza kukopa tena na tena. Na kizuri zaidi, ndugu zangu, kila mwezi tumejiwekea utaratibu maalum. Kila mwezi tunatenga dola milioni 10 kuweka kwenye akaunti hiyo. Kwa mwaka ni dola milioni 120 sawa na shilingi bilioni karibu 300. Sasa kama leo tunadaiwa trilioni 1.2, ndani ya akaunti yetu tuna bilioni 600, maana yake zilizobaki tunaodaiwa ni bilioni 600. Uwezo wetu wa kuzipata dola hizo shilingi bilioni 600 tunazodaiwa ni miezi miwili. Kila mwezi tunakusanya bilioni 300. Tunaogopea nini kukopa ili tufanye miradi ya maendeleo? Halafu niwaulize, ni nchi gani duniani ambayo haikopi? Ona, tutafute maeneo ya kujenga vituo vya kisasa ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuwa na usafiri wa kisasa. Ndugu zangu, wakati tunaadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, 61, hatuwezi kuwa tunaendelea kutumia magari ya shamba kuwa mjini. Ipo sababu ya yale magari kuitwa magari ya shamba, yanakuwaje mjini? Lazima magari ya mjini yawe ya mjini. Ukienda nchi yoyote duniani zilizoendelea, huwezi kukuta chai maharage iko katikati ya mji, haiwezekani. Na Zanzibar tumeazimia hapa mjini hapa kutakuwa kuna mabasi ya umeme ya kisasa. Ninapokuwa ninasema Zanzibar mjini kutakuwa kuna mabasi ya kisasa, kutakuwa kuna treni, kutakuwa kuna teksi za kwenye maji, wanafikiri natania. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutapanda mabasi ya umeme hapa mjini. Ndiye ZSSF, vijana wetu hawa wa UMAWA wanahitaji ajira. Nyinyi hapa kuna huduma mtazozihitaji, huduma za ulinzi, huduma za usafi. Kwa nini msiwape watu waliotupa eneo hili kufanya kazi hizo?
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum amefahamisha kuwa uwekezaji unaofanywa katika miradi mbalimbali nchini unaongeza thamani ya nchi kiuchumi.
Kwamba mikopo ile ambayo tunachukua ndiyo tunawekeza katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, kesho kutwa tunaanza ujenzi wa barabara ile ambayo tunapitia. Inatoka Kilimani inazunguka tunakwenda zetu mpaka Kinazini. Mheshimiwa Rais, tunakamilisha utaratibu, tunajenga barabara kuanzia round about hii ya leo tunakwenda zetu mpaka Mkunazini. Sasa sijui utasema jimbo la Kikwajuni limependelewa, sijui. Hawajui kwamba the more unavyowekeza ndivyo value ya nchi yako inavyozidi. Kutoka mwaka 2020 mpaka leo waende waka calculate value ya nchi yetu imekuwa kiasi gani.
Naye mkurugenzi Mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Nassor Shaban ameelezea kuwa zaidi ya shilingi bilioni 700 zimeingizwa sokoni na mfuko huo kwa lengo la kuimarisha uchumi na bilioni 250 zilizolipwa kwa wastaafu ndani ya miaka 4 ya awamu ya 8 na wastaafu 15,000 wanaoendelea kulipwa kwa mafanikio ya kila mwezi.
Mheshimiwa Rais, hili ni kubwa zaidi. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii umeingiza sokoni shilingi bilioni 700. Bilioni 700 tumeziweka kwenye mabenki, kwenye taasisi zetu za fedha hapa Zanzibar. Na zile fedha tukiziweka zinazunguka. Kwa hiyo tunasaidia sana uchumi wa nchi hii. Sisi kazi yetu si kujenga tu, lakini kusaidia uchumi wa nchi hii, lakini vile vile kuhakikisha amani na utulivu wa nchi hii inapatikana. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshaingiza sokoni bilioni 700.
Madina Omar, ASAM Online TV.